Mwanamke ambaye juhudi zake huonekana, siku asipokuwepo pengo lake huonekana na dunia hutahayari. Heshima yake ni zaidi ya falme kuu zenye mamlaka zaidi duniani. Jasho lake likitiririka linaamsha ari ya uwajibikaji na kufufua tumaini jipya kwa wale waliokata tamaa. Mwanamke huyu anatupa furaha tukiwa na huzuni. Tabasamu lake limetuunganisha pamoja. Malkia wetu ni shujaa, amejaa ujasiri na uvumilivu. Anatuambia tusikate tamaa. Na huyu ndiye malkia mwongoza njia, Malkia wa Wiki. Weka alama sasa.
Katika shughuli za kila siku, mwanamke amekuwa akidhihirisha ukubwa wake katika jamii kwa ujumla, na hapo ndipo tunapotambua kuwa mwanamke ni jeshi kubwa, na ndipo tunapojongea maeneo yanapopatikana Malkia wa Wiki mkoani Iringa, kata ya Kihesa, mtaa wa Majembe. Je, ni nini kilimfanya awe mpambanaji shupavu na kutokubali kukatishwa tamaa? Naam, karibu ujione.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa UoI TV, kipindi ni Malkia wa Wiki, na leo nipo katika mkoa wa Iringa, lakini kata ya Kihesa, lakini pia katika mtaa wa Majembe. Nipo na Malkia wa Wiki ambaye utamjua jina lake, utamjua anafanya nini, utajua ni kwa nini akawa malkia katika UoI TV. Baki na mimi mpaka umtazame. Naam, mtazamaji wa UoI TV, kama nilivyokuahidi wiki hii Malkia ya Wiki tunampata katika mkoa wa Iringa, Kihesa, lakini mtaa wa Majembe. Niko naye hapa. Karibu. Watazamaji wangependa kukufahamu kwa jina, unaitwa nani Malkia wa Wiki?
Mi naitwa Pierina Mduda, ndo jina nilopewa na wazazi wangu.
Pierina Mduda. Nickname?
Japokuwa wengi wanapenda kuniita Madam Piera.
Wow, Madam Piera.
Yes.
Madam Piera, kwa suala la elimu likoje kwa upande wako?
Sina elimu kubwa sana, lakini mimi nimeishia kidato cha nne, ila baada ya hapo nikawa nimejiendeza na kozi tofauti tofauti, lakini ni college tu basi, ambapo nilichukua masuala ya hoteli, lakini baadaye nikachukua tourism na kidogo masuala ya IT.
Una vitu vingi. Una madini. Sasa kwenye swala la sasa tunajua tukishamaliza chuo vile mambo, kuna mambo ya kutafuta tafuta maisha. Vipi sasa mambo ya maisha kwako wewe, mahusiano, familia, imekaaje?
Hayo yapo kwa binadamu yoyote, lakini bahati mbaya mi bado sijaolewa, isipokuwa nina familia, nina watoto wawili mapacha.
Oh. Wow, mama wawili.
Yes. Ndio, hao ndo ninao na niseme kwa sasa hivi ni wakubwa, wana miaka 11.
Wow, mkuza.
Ndio, namshukuru Mungu.
Hapo sasa hiyo baba yao uko nao au ni single mother?
Mi ni single mother.
Wow, na unawasomesha wenyewe ama naye anachangia kidogo?
Hapana. Sema siwezi kulijibu sana. Yeah.
Sasa kuna ili swala la mwanamke, sawa, kuishi na watoto, kuwalea mwenyewe vile. Je, yani ni changamoto gani ambayo yani umeipitia kubwa sana kwenye kuwalea watoto?
Changamoto zipo nyingi, kama unavyojua swala la kulea ni gumu. Kwa ukianza tangia malezi ya kawaida nyumbani, mtoto aje akue, aweze kujitambua, aingie shuleni. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo nyingi, na mi bahati mbaya nilitoka nyumbani nikiwa mdogo kiasi, nikaenda kujitegemea. Kwa hiyo, yes, wanangu walikuwa kama wana miaka 2 hivi kasoro.
Unaanza kujitegemea mapema sana. Na kuna ile wazazi wanakuwa kama mtoto wake kujitegemea mapema, yani inakuwa kama vile hawapendi. Kwa upande wako ilikuwaje au walikuwa tu akakuruhusu tu kujitegemea?
Hapana, hawakupenda na hawakutaka nifanye hivyo, niseme ukweli. Lakini kwa sababu hata mimi nilikuwa nina malengo ya kwangu, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu wao kunielewa ninachokitaka. Kwa hiyo nililazimika kutoka ili nikatimize kile ninachokitaka.
Okay.
Mimi niliamini katika kupambana mimi zaidi kuliko kutegemea familia.
Hasla mwenyewe, unafanya mambo yako mwenyewe, unamwamini tu Mungu. Hasa kwenye ile swala la malezi, unajua kuna ile, kwa mfano mimi nakuta labda namtazama fulani naona huyu anani-inspire sana. Hasa kwa upande wako ni mwanamke gani ambaye unaona ni ukimtazama hivi unasikia yes?
Mimi nina maisha mawili tofauti. Nina maisha ya siasa na nina maisha mengine ya kawaida. Katika maisha yangu ya siasa niseme najifunza sana kupitia kwa Madam Jessica.
Wow.
Nilianza kujifunza kwake tangia alivyokuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Ndipo alipoanza kuni-inspire maisha aliyokuwa anayaishi. Kidogo nikajikuta na mimi natamani kuingia kwenye siasa.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kumwambia mtazamaji wa UoI TV ni cheo gani ambacho sasa unacho kwenye siasa kwa sasa hivi na unategemea kupata cheo gani tena zaidi?
Kwa saizi mimi ni mwenyekiti wa vijana kata ya Kihesa, lakini ni mjumbe wa baraza kuu la vijana wilaya na mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa vijana.
Baadaye tukutegemea kuwa mkuu wa mkoa.
Mipango ya Mungu, siwezi kulijibu pia.
Haya. Sasa kuna ile dhana kwamba mwanamke akiwa analea watoto mwenyewe, umeona, ameachana na mume wake ama vilitokea vitu akawa aishi na mume wake, anakaa mwenyewe. Kuna wale watu wanawake wanadhana kwamba au hata wazazi wanakuwa na ile huyu mwanamke labda mkorofi, huyu ndo kamsababisha mume wake. Yaani kwa kwako wewe ikoje yani?
Hiyo ipo sana kwa sababu unajua sisi wanawake mara nyingi tumechukuliwa kama dhaifu, alafu tumechukuliwa kama watu ni wakosaji. Kwa hiyo kila kitu asilimia kubwa huwa hawaangalii upande wa pili, jamii inayotuzunguka. Waga wanaangalia kila kitu ni mapungufu ya mwanamke, kila kitu mapungufu ya mwanamke. Lakini kwenye uhalisia mara nyingi huwa inakuwa sio kweli. Kwa sababu mwanamke hata akiwa kichaa hawezi kukubali kuachana na mume wake akalee mtoto peke yake. Lazima huwa kunakuwa kuna changamoto ngumu iliyotokea katikati ikamsukuma kufanya hivyo.
Inayokusukuma sasa.
Hamna kitu kigumu kama kulea. Kwa hiyo ukiona mtu kafanya hayo maamuzi, basi jua kuna kitu kikubwa ambacho kimemsukuma.
Kuna kitu kapitia.
Kwa hiyo mimi ningesema tu ifike sehemu jamii ikatuchukulia katika maisha ambayo wao wamepitia. Kwa sababu sio kitu kigeni, hata wao wamepitia. Lakini huwa tu wanajaribu kufanya kama kitu ambacho hawajakipitia. Unakuta wanatuhukumu, na ndio maana wanawake wengi mwisho wa siku wanachagua njia ambazo sio sahihi, kwa sababu jamii inakuwa inawakataa.
Tukiachana na cheo chako cha kisiasa, una inspire sana vijana wengi maana wanakutazama kama kiongozi, mwenyekiti. Hasa kuna labda programu yoyote ambayo umeanzisha kuhusu vijana?
Program zipo nyingi, japokuwa mimi najihusisha sana zaidi na masuala ya sanaa.
Okay.
Nimeshawahi kuwa na project moja ilikuwa inaenda kwa jina la Ishki Star, ambayo lengo lake ilikuwa ni kuunganisha wasanii na kufanya kazi pamoja.
Oh.
Na nilifanikiwa kwa kiasi, nimefanya kuanzia 2018, 19, 20 na hata sasa nimefanya, ila kwa udogo. Isipokuwa nilibahatika kuwa katibu wa chama cha waigizaji wilaya ya Iringa TDFAA, na bahati nzuri pia kwa sasa ni mwenyekiti wa Tanzania Location Managers Association mkoa wa Iringa, chama cha watafuta mandhari ambao pia ni shirikisho la waigizaji taifa.
Oh. Wow.
Target yangu kubwa ni kuendelea kujaribu kuinyanyua sanaa, kuitangaza Iringa kupitia sanaa, kwa sababu naamini ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa saizi ninakuja na project mpya, nitafanya uzinduzi nafikiri tarehe 27 na kukaribisha.
Mwezi huu hapa. Oh, asante. Mwezi huu?
Yes, ambayo nitazindua kampuni ambayo inafahamika kwa jina la African Black Eagle Empire. Kama inavyojieleza yenyewe jina lake, nampenda sana Eagle kwa sababu ni ndege asiyeshindwa, ndege ambaye anatazama mbali, ndege ambaye anapitia changamoto nyingi lakini hashindwi kupambana na zile changamoto anazokutana nazo.
Wow.
Lakini bado tunaelewa kwamba ni ndege ambaye anatazama umbali mrefu sana.
Wow.
Bado ni ndege ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye kina kirefu sana cha maji. Bado ni ndege ambaye anapaa juu kwa umbali mrefu sana.
Sasa hiyo taasisi imewalenga sana wanawake kwa sababu tunaona masuala ya wanawake. Imelenga sana wanawake ama vijana tu kwa ujumla ama imekaaje?
Ni vijana kwa ujumla. Japokuwa natamani sana kuwapa kipaumbele wanawake, kwa sababu wanawake wengi hawajiamini. Kwa hiyo natamani kuwapa nguvu. Yes.
Okay. Kama ulivyosikia, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2021 kuna kitu kipya ambacho tunaletewa na mwanadada wetu hapa Malkia wa Wiki ambacho ni The Black Eagle. Unataka kujua mengi kuhusu The Black Eagle? Usikose, endelea kusubscribe UoI TV, utapata information zaidi kuhusu hicho. Kwenye ile swala sasa la kuinua labda vipaji mbalimbali Vya waigizaji, labda vijana ambaye ana kitu cha anataka kufanya, si ndio? Sasa hapo utaunganisha labda wasanii wakubwa na wasanii wadogo ama hiyo hapo imekaaje?
Natamani kuunganisha ila sitamani sana. Kwa sababu usichokijua pia mimi ni mwigizaji.
Wow.
Yes. Lakini niseme ilinipa wakati mgumu kufanya kazi kwa sababu ya kukosa sapoti na watu ambao pengine wangeweza kunishika mkono. Kwa hiyo kupitia changamoto nilizopitia mimi, ndio maana sasa kwa sasa nikaamua nijaribu kuwashika wengine. Kwa hiyo natamani kufanya kazi na wasanii wanaokuja, kwa sababu naamini hawa upcoming huwa sipendi kutumia underground, kwa sababu underground unajua ni kitu ambacho kipo chini tu, hakiwezi kuja kuwa juu.
Chini sana.
Kwa hiyo huwa napenda kutumia upcoming nikiamini kwamba ni watu ambao wanakuja.
Wanakuja.
Kwa hiyo naamini kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana kuliko hawa ambao tunaona wana uwezo.
Kweli.
Kwa hiyo wale wakipata nafasi naamini tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana katika mkoa wetu wa Iringa.
Hakika.
Kwa hiyo nitafanya kazi zaidi na hawa ambao wanakuja.
Sasa wewe kama mwanamke umepitia changamoto nyingi, una mambo mengi sana watu wanawake ambao wanaweza kujifunza kutoka kwako. Je, kwa hapo mbeleni labda umeshawahi kufikiria kufungua taasisi ambayo itainua sana wanawake ambao wapo kwenye mazingira magumu labda?
Natamani na nilishajaribu. Mimi sijaanza leo kudondoka, huwaga nadondoka naanza upya, nadondoka naanza upya. Nilishawahi kufanya kitu kama hicho, lakini bahati mbaya hakikufika sehemu. Kwa hiyo malengo hayo pia ninayo. Naamini nitakuja hata kama sitafanya mimi, lakini nitakuja kumsapoti mtu ambaye ana idea ya kufanya hicho kitu.
Aya, na sasa hivi tupo kwenye uongozi wa mama Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa unachukuliaje yani uongozi wake sasa kwa swala la wanawake kama hivyo wanavyopitia?
Kwanza niseme nafurahi na nimpongeze kwa hatua kubwa kama hiyo. Japokuwa naamini kuna changamoto nyingi sana anazipitia, lakini kwa kuonesha ujasiri na kuendelea kutufundisha wanawake kwamba tunao uwezo wa kufanya kitu, hajawahi kuonesha udhaifu. Na siku zote amesimama, amesimamia misimamo yake, amefanya kazi na tunaona maendeleo yanaendelea. Tunaona taifa ambavyo jinsi linaendelea kufanya kazi, viongozi makini wanaendelea kuwepo kila siku, na hata akisimama, na nafikiri hata leo alikuwa nafikiri ana safari kama sikosei.
Kweli.
Ni jambo ambalo anaendelea kutupa nguvu wanawake na kuendelea kuamini kwamba uwezo tunao. Na niseme amefanya mapinduzi makubwa kwa sababu ni kitu ambacho pengine hakijawahi kutokea kwenye historia.
Ni kweli kabisa hakijawahi kutokea. Sasa kuna mwanamke sasa hivi hapa anakutazama UoI TV, sawa? Amesha kusikia anatamani kuwa kama wewe. Kuna matatizo anapitia, kuna mambo magumu anapitia. Unamshauri nini sasa? Neno moja tu la kumpa nguvu ili aendelee.
Hakuna mafanikio pasipo maumivu. Ni lazima aumie ili afanikiwe. Asikate tamaa kwa ajili ya kuumia.
Hakuna mafanikio pasipo maumivu. Ili afanikiwe lazima aumie.
Yes. Ndio.
Hakuna mafanikio bila maumivu. Hicho ni kipindi cha Malkia wa Wiki katika UoI TV. Leo nimekuja pande za Iringa, lakini katika Kihesa, mtaa wa Majembe. Sasa nikushauri wewe wiki kwamba hakuna kufanikiwa bila kuumia. Lazima uumie ili ufanikiwe. Endelea kutufuatilia UoI TV, usisahau kusubscribe. Unaposubscribe, usisahau kugusa alama ya kengele kwa allow all notification ili upate taarifa zetu zote. Usisahau kucomment, kushare na kulike.
Malkia wa Wiki, weka alama sasa.